Wafugaji wetu. Naweza kusema ni kitu kikubwa kwa sababu kama tumeona tumeweza kupata chanjo kwa ajili ya ng'ombe 3700, lakini pia tuna chanjo kwa ajili ya mbuzi 27,600, na ukiangalia mkulima anachangia asilimia 25, asilimia 75 yote imebebwa na serikali, kitu ambacho inaonyesha kwamba namna gani serikali yetu inawathamini pia wafugaji na inatambua umuhimu wa wafugaji katika kukuza uchumi wetu wa taifa letu. Lakini pia kama alivyosema mtaalamu kwamba pia kuna swala la hereni ambapo kiangalia serikali imegharamikia kwa 100%, ambazo hereni hizi zitasaidia pia kupunguza wizi wa mifugo na kukomesha kabisa, lakini pia kuhamahama kwa wafugaji, lakini pia kuwa na taarifa sahihi za mifugo yetu, jambo ambalo litatupelekea kwamba kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini pia kufanya usimamizi ambao utaleta tija kwenye uchumi wetu. Sasa basi, ni rai yangu kwamba kuona wafugaji watajitokeza kwa wingi, kwa sababu gharama ambayo mfugaji anachangia kwa ng'ombe ni shilingi 500, lakini kwa mbuzi anachangia shilingi 300, ambapo kimsingi gharama hii itakiwa kwamba kama serikali isingechangia, maanake itakiwa alipe shilingi 2000 kwa mbuzi na shilingi 5000 kwa ng'ombe, kitu ambacho tunaona kwamba serikali imeweka nguvu kubwa sana kwenye eneo hili la mifugo, kuona kwamba sasa tunakuwa na ufugaji wenye tija, ufugaji ambao utaenda kuleta tija kwenye uchumi wetu, lakini pia kuwa sehemu ya pato la taifa na kwa wananchi, lakini pia kuona namna gani linaongeza ukubwa wa ajira. Tumeona serikali pia ikiendelea kusomesha wataalamu mbalimbali kwenye vyuo vyetu vya ufugaji, lakini pia kuwawezesha kuwapatia mtaji kutokana na ile taaluma waliosomea. Kwa hiyo tunaona kwamba namna gani rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye eneo hili. Kwa hiyo mimi niwaombe watumishi wenzangu tufikishe elimu kwa wafugaji wetu, tuwaelimishe juu ya umuhimu wa chanjo, lakini pia umuhimu wa kuwa na hereni hizo, wasije kuwa na mtazamo tofauti. Lakini pia wale wote ambao watakuwa na hujumu zoezi hili wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu zoezi hili ni la kitaifa, si zoezi la mtu binafsi. Niwaombe wanasiasa tusilete siasa kwenye afya za mifugo, wala tusilete siasa kwenye jambo hili muhimu kwa wananchi wetu, kwa sababu serikali imeamua kupanua wigo wa watu kuweza kujiajiri ili kuweza kuchangia pato la taifa. Lakini pia watumishi wenzangu, tuwe waadilifu, tusikubali kurubuniwa kuonesha kwamba hizi chanjo tukazikuta tena kwenye maduka ya watu binafsi au kwenye duka lako, jambo ambalo litakupelekea wewe kupoteza kazi yako, lakini pia kuchukuliwa hatua za kisheria kwa sababu unakuwa umehujumu serikali. Kwa hiyo naomba watumishi wenzangu tufanye kazi hii kwa uzalendo na kwa uadilifu mkubwa, ili tuweze kutimiza azma ya serikali na kuona kwamba tunafikia malengo ambayo serikali imekusudia kwenye eneo la mifugo. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba zoezi hili kwa wilaya ya Mtwara la chanjo kwa ng'ombe na mbuzi na uvalishaji wa hereni nimelizindua rasmi leo hii tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2025. Asanteni.
Tayari wameshajiandaa baada ya kutoa taarifa ambazo na wafugaji wengine nao wameshajiandaa kwa sababu ya zoezi hili. Zoezi hili tunategemea kuchanja ng'ombe zaidi ya 3,700 kwa halmashauri hii na mbuzi zaidi ya 27,600. Zoezi hili tunatoa chanjo ya ng'ombe ambayo ni CBPP kwa kinga na homa hiyo ambayo ng'ombe wanaipata, lakini pia tunatoa chanjo ya PPR kwa mbuzi. Na chanjo hii inatolewa ni ya ruzuku, ni ya serikali, ambapo serikali inabeba gharama ya zaidi ya 75% ya gharama ambayo mfugaji alikuwa aipitie. Hivyo katika utekelezaji wa zoezi hili tunatoa chanjo pamoja na usahili. Usahili tunaofanya kidigitali, ambako tunamtambua mnyama na kumvalisha hereni ili kuweza kumfanya sasa mfugaji aweze kuwajua mifugo yake, lakini pia kwa kufanya usahili huo inatusaidia kwamba kupunguza ile migogoro ya kuibiwa kwa mifugo, lakini pia mifugo kuhama eneo moja kwenda lingine ili tuweze kuitambua kwa urahisi. Na hali kadhalika kwenye chanjo tunafanya hivyo ili kumkinga mnyama na magonjwa, ili kumpunguzia mfugaji gharama za kufanya matibabu. Hivyo basi mfugaji atachangia shilingi 300 kwa mbuzi kwa ile chanjo peke yake, na atachangia shilingi 500 kwa ng'ombe. Na tayari elimu hiyo tumewapatia Na wanaifahamu na wako tayari kwa kufanya hivyo. Na kwa upande wa utambuzi, serikali imegharamia 100%. Lakini pia kabla ya kufanya zoezi hili tayari tumeshafanya zoezi la uchanjaji wa kuku na bata kwenye halmashauri yetu, ambapo tumechanja kuku ya zaidi ya 75,000. Na kuna asilimia, kwa upande wa asilimia, baada ya kuchanja kuku zaidi ya 75,000 kuna asilimia kama 15 ambayo bado hawajachanjwa. Hawakuchanjwa kwa sababu chanjo zilizoletwa zilikuwa pungufu ya hivyo. Hivyo tayari chanjo nyingine zitakuja na tutakamilisha asilimia 15 ambayo imebaki. Hii ilitokana na kwamba asilimia kubwa ya wafugaji wetu wa kuku, wakati tunachukua takwimu haikuwa rahisi kujua takwimu zote za kuku kama ilivyo kwa mifugo mikubwa kama mbuzi na ng'ombe. Hivyo tunakaribisha hapa, tuko na wananchi wa eneo hili na tuna wafugaji na pia tuna watendaji wa serikali wa vijiji na kata, lakini pia tuna wataalamu wapatao 26 wakiongozwa na madaktari wawili ambao ndio wasimamizi wakuu wa zoezi hili. Hivyo basi naomba nimkaribishe mkurugenzi mtendaji ili aweze kukukaribisha na tuweze kufungulia zoezi letu na uweze kuongea na wananchi, na tuko tayari kupokea maelekezo yako. Karibu sana.